Baadaye hao wakitoka tu wanaingia wao. Baada ya Lake Tanganyika Singers Ngonjera.
Nilikuwa na wanangu kila kilo, tumetoka batani. Nikawa na wanangu kila makudilo, nakula batani. Nilikuwa na wanangu kila kona, tumechile maskani. Nilikuwa na wanangu kila boy, ndio ikapita bebe zake. Sina salio, wewe nimewaka na show, shoka. Sina kiunda, wewe nimetaka maisha, shoka. Sina salio, wewe nimewaka na show, shoka.
Magumu maishani mwetu leo, hakuna kama kusema kwaheri. Mambo magumu leo, hakuna kama kusema kwaheri.
Kidogo wakati unafika na unaondoka, muda unavuma kama upepo, bado kidogo tafuta jasho na utavuna ulichokipanda. Oh.
We celebrate it together. Say goodbye together. It's a moment forever. It's a forever. We celebrate it together. Say goodbye together. We just a moment forever. Forever.
Ni mwema uko mwendako muwe watu wema, kumbukeni kuwa mbali sana kamba, amini kuwa Mungu atawalinda.
Upendo, maneno, heshima, vitendo na walimu wao so humble. Upendo, maneno, heshima, vitendo na wazazi wao so humble. You are the one who tell us goodbye to get us when you make it the right. The teamwork is when things make this go right. Upendo, maneno, heshima, vitendo, hatuna mengine la kusema goodbye.
Oh, we celebrate it together. Say goodbye together. Cherish the moment forever. Celebrate it together. Back together. Cherish the moment forever. Celebrate it together. Back together. Cherish the moment forever.
Ikatufunza mengi kwenye maisha, ikatujenga na kutuimarisha, ikatukusanya pamoja na kutuunganisha, hata zikosekane tofauti za kututofautisha. Mapambano na bidii isiyoisha, panapo vikwazo wasimamizi wetu mkatuvusha. Si wanasema muosha huoshwa, lakini si na aliyewaosha. Basi jifunze kusamehe kwenye maisha. Zipo stori nyingi zenye kuburudisha, lakini leo nitakupa stori nyingine.
Basi huenda walimu wakaniuliza kwa nini leo nitachagua meza na kukiacha kiti. Hii ni kuwakumbusha wanafunzi ni wale wale waweka sheria nivunje, basi msichoke kutuchapa stiki. Watu wa kulika kombe mwanaharamu apite, sijui Mungu awape nini kutusamehe bure. Na ndio hivyo, na katika hiyo hakuna ubishi. Sina budi kuwakaribisha, maana la mgambo limeshalia. Karibuni walimu, maana hizi za leo ni stori nyingine.
Wahenga husema mkataa kwao mtumwa na safari ya mtu sio kifo. Ndugu zangu, msiache kujituma. You have something good to fight for. Na maana ya binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Msiyabebe mabaya yetu, yaigizeni yale yaliyo mema kwa hakika. Endeleeni kutega ngome za masikio yenu, kwa maana hizi za leo ni stori nyingine.
Wacha ninene na nyie mnaobaki, yani nyie hapo juu. Mkijua tofauti ya kuacha alama na kuacha pengo, basi mtaacha ujinga. Na ndio maana tukiwa wadogo tunatamani kuwa wakubwa, ila tukikua yanatushinda. Hizo ndizo huitwa hisia kwenye uhalisia. Lenga pakubwa, ila matamanio yasizidi uhalisia. Haluta continua, ni lazima mapambano yaendelee. Kaeni hivyo hivyo kwa kutulia, endeleeni kunisikiliza, maana hizi za leo ni story nyingine.
Inanipata hisia kali, twaondoka twawaacha ndugu zetu mbalimbali. Walimu waliohodari tutapata wapi tena kuwaona? Ndio anapozuka maswali. Milima haikutani, tutakutana tena ndugu zangu, msijali. Mnataka niwahadisie? Zipo stori nyingi, ila hizi za leo ni stori nyingine.
Sasa ni muda umewadia,
Hayo ya hawi mbona amekuwa,
manne tunaingia.
nawaza vile itakavyokuwa.
Tukitoka kwa furaha, Tutawaambia.
Yakienda mrama zitabaki zenu dua.
Mwenyezi nguvu tupatia,
Mioyoni mwetu mtabaki, nyinyi ni familia.
Maana ziliisha kumlilia.
Kullu a'malu binniyat.
Dua zenu amina twaitikia.
Leo hii hapa tutagomea,
Tuzikipata stori nyingine
tutakuja tena simulia. Wassalam.